Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza, Ayubu anakiri kwamba maisha ya mwanadamu hapa duniani ni mafupi. Ukweli ni kwamba hapa duniani maisha yetu ni mafupi. Lazima tukazane, tutende mema zaidi, tupambane kabisa muda huu mfupi, lakini mema yawe mengi. Yaani tujiunge kwenye usafi, kupendana, ni tusipoteze muda kwenye chuki, kwa sababu muda ni mfupi. Tusipoteze muda kwenye kununa, visasi. Tupoteze muda katika kushirikiana. Hakuna jambo zuri hapa duniani kama kushirikiana. Kinachoharibu ushirikiano kati ya wanadamu ni baadhi ya watu kujiona ni wapekee, ni special, kwamba hawawezi kuchanganywa na wenzao. Yaani hii ndio inaharibu. Unakuta mtu hawezi kwenda kwenye sherehe za wenzake, yaani yeye ni wa kipekee pekee, yeye kazi yake ni kujitenga tenga tu, yani hata kwenye baadhi ya sherehe anachagua, pengine za maskini haendi, yani hata akienda kuna anakunywa tu maji anajifanya yeye, yani yeye huwa hachanganywi. Muda ni mfupi, lazima tutafute namna ya kushirikiana na wenzetu. Majivuno yetu na maringo yetu yametufanya tuchukiwe, watu watengeneze utengano ambao haungepaswa kuwepo. Tuone fahari tunapokuwa wamoja, tuone fahari tunapopendana. Sio fahari unapojiona kwamba umekaa kipeke yako peke yako, unatengeneza umungu mtu ndani yako, watu wanakusujudia. Huko ni kujichonganisha wewe mwenyewe na amri ya kwanza ya Mungu, ndimi Bwana Mungu wako, siabudu miungu wengine. Sasa wewe unaiba sifa za Mungu. Na Kutoka sura ya 20 mstari wa 5, mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu, kiumbe chochote kinachotaka kuchukua sifa zake hakibaki, kinachukuliwa, lazima akichukue. Sasa wewe endelea kuiba sifa za Mungu. Shirikiana na wenzako, kaa na wanadamu wenzako. Ikitokea kumetokea sijui shida fulani, kaa nao. Usifurahie tu kutuma hela tu, kutuma hela tu. Nenda, your presence, wewe kuwepo pale inaleta faraja sana. Nenda, shirikiana na wenzako. Acha kujiona wa pekee. Unakaa kipekee peke yako, unajitenga tenga, ni maisha yako ni ya kujitenga tenga tu, yani kutaka kujiona yani wa tofauti tofauti kama vile watu wengine wananuka yani. Mungu atusaidie, tupendane.